Anajaribu angalau kutizama maandishi yaliyo kwenye kitabu hiki, lakini wapi, uwezo wake wa kuona ni duni. Brian Monyoncho alikumbwa na matatizo ya macho akiwa na umri wa miaka 2 na shida hiyo ikazidi na kumfanya kupofuka.
Sasa wakati nilienda Cardinal Otunga High School, sasa hapo nikakaa for like 2 weeks niko sawa, lakini after 2 weeks macho tena nikasikia tu yanaanza kunisumbua sana, nachikuna ile light inani affect.
Hata baada ya kuacha shule katika shule ya upili ya Cardinal Otunga Mosocho, ilimbidi kuungana na shule ya sekondari ya Nyakanda ambayo ni shule ya kutwa, lakini changamoto alizoendelea kukumbana nazo ni zile zile, ikiwabidi wenzake kumsaidia kumsomea maandishi kwenye vitabu na hata kumwandikia.
Sa shida tu imekuwa macho juu siwezi enda class hivi nikae nijaribu kusoma juu nikikaa for like 2 minutes nimeangalia tu kitabu hivi nasikia tu macho yananiwasha ama nasikia kaa nina dungwa dungwa kutoka ndani. Sasa hiyo imekuwa shida tu kubwa kwangu.
Akiwa chini ya ulinzi wa babu yake, yeye na nduguye, hali yake imezidi kuzorota, kwani babu yake hana uwezo wa kugharamia gharama za matibabu yake. Akiwasiliana na Nipashe ili taarifa yake iangaziwe, angalau apate wa kumshika mkono.
Wakati news ikiisha na zile namba mnawekanga kwa screen, nikamwambia sistangu aniandikie.
Dadake Neli mwenye umri wa miaka 13 naye akipita vyema na kuwa mwanafunzi wa pili bora kutoka kaunti ya Nyamira kwenye mtihani wa kitaifa wa KCPE, huenda asijiunge na shule ya upili.
Nilifanya mtihani wa kitaifa 2014, alafu nilipata alama ya 411, nikaitwa shule ya Kenya High School. Alafu sasa juu imekuwa ni balaa kubwa kwa sababu pesa ni mlima, na hata babu yangu na nyanyangu ni guardian zangu na hawawezi kuraise that money.
Nimejaribu kuwatafutia scholarship tangu nipate matokeo itangazwe, sishalala, naenda kwa barabara.
Imembidi Brian kukatiza masomo yake sasa na kusalia nyumbani. Simu anazopiga kwenye simu hii anatarajia zitakuwa daraja kati yake na ndoto yake ya kuwa mtangazaji. Fiona Kenga, Nipashe Wikendi.